Mamia ya wakazi wa Kimende katika eneo la Lari waliandamana kupinga ongezeko la visa vya uhalifu na usambazaji wa mihadarati vinavyodaiwa kusababishwa na vifo ama kusababisha vifo vya vijana kadhaa katika eneo hilo. Wakazi hao walieleza masikitiko yao wakisema kuwa hali ya usalama imezorota kwa muda sasa, huku familia zikilia kupoteza wapendwa wao kutokana na dawa za kulevya na matukio ya uhalifu yanayoendelea. Abraham Gadesha kutoka kaunti ya Kiambu sasa anaarifu.
Mamia ya wakazi wa Kimende, eneo bunge ya Lari, wameandamana wakilalamikia ongezeko la visa vya uhalifu na mihadarati.
Kiza, acha nikwambie, hapa tunapewa watoto wetu wanapewa dawa za kulevya kama switi, kama peremende. As there are nothing that we are doing. Tukijaribu, hawa watu wako na connection na watu wa lika wa county government wanawaficha. Wanawaficha. As we speak today, kuna mtu amekufa hapa kwa bar. Jana tulizika mwingine. Juzi kuna mwenye ako kwa fridge, saa hii anagojea azikwe next week. Na there's nothing the policemen are doing.
Sisi tunataka pombe ishe, vijana waangaliwe, manake hapa Lari hatuangaliwi.
Hakuna justice tunapata hapa, na tuondolee hao askari wako hapa Kimende. Hakuna justice tunapata. Ukienda hapa ni hongo, ni hongo. Na mimi hata niko na OB hapa nilipeleka na hakuna justice mimi nilipata. Mimi kwa sasa sina mzee na ninataka mzee.
Tunataka wazee.
Eh? Mwenye unapata Hakuna.
Pombe.
Mimi bado mimi ni mtu mdogo. Tunataka justice Kimende.
Hatutakubali mtoto boy child afinyiliwe. Wanaume ni kukufa, wanakufa, wanaisha. Sisi wanawake tutaenda wapi? Watoto wetu wasichana wataenda wapi? Kwani tutaolewa, si tutajioa sisi wenyewe?
Kijana mwingine aligonga hapa na gari ya hivi akakufa. Wawili amekufa juu ya pombe within 3 weeks. Kwani ni vijana tu wanakufa?
Sasa wakazi hawa wanataka hatua haraka kuchukuliwa ili kukomesha visa hivi. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Kimende, kaunti ya Kiambu.